Karibu sana mtazamaji wa Mwanga TV katika Thamani ya Historia. Hapa ndio mahala pekee ambapo unazipata historia kubwa na za ukweli ambazo zimewahi kutokea ulimwenguni. Leo nakuletea historia ya Robert Smith ambaye ndiye aliyetangaza kuhusu kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kabla ya kifo chake.
The Queen's going to die September the 7th.
Kwa majina yake kamili anaitwa Robert James Smith, mwanamuziki maarufu kutoka Uingereza. Video ambayo umeitazama inamuonesha akiwa katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni nchini Ujerumani mwaka 2012. Na katika mahojiano alisikika akitabiri tarehe na mwezi wa kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Smith anaiongoza bendi ya muziki ya The Cure ya Kiingereza tangu ilipoanzishwa zaidi ya miaka 40 iliyopita mnamo mwaka 1978 na amesalia kuwa mwanachama pekee thabiti wa bendi hiyo mpaka sasa. Wakati wa mahojiano ya dakika 30 mwaka 2012 katika tamasha la muziki wa rock huko Ujerumani, kuliibuka mada kuhusu familia ya kifalme ya Uingereza kati ya Smith na mtangazaji ambaye alikuwa anauliza ni kwa nini Malkia wa Uingereza amekuwa maarufu kuliko hapo awali. Smith alijibu swali hilo akionyesha kutoipenda kwake familia hiyo ya kifalme, akijibu kwa ujasiri kwamba Malkia atakufa mnamo Septemba 7 na kutakuwa na ghasia kubwa na mimi nitafanywa kuwa mfalme.
The Queen's going to die September the 7th.
Okay.
And then there'll be a huge uprising.
Okay.
And I'll be made king. Can we end there?
Hiyo ni kauli yake Robert Smith. Baada ya kujibu hivyo, hafla alimuuliza mtangazaji, je, tunaweza kuishia hapo? Akimaanisha mahojiano hayo yanaweza kuishia hapo. Na kweli mahojiano hayo yaliishia hapo. Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza aliaga dunia kwa huzuni Alhamisi Septemba 8, 2022 alhasiri, akiwa pamoja na familia yake kando yake nyumbani kwake Balmoral huko Aberdeenshire, Scotland. Kuhusu Robert Smith, Robert James Smith ni majina yake kamili. Alizaliwa tarehe 21 Aprili mwaka 1959. Ni mwanamuziki wa Kiingereza. Anajulikana zaidi kama mwimbaji kiongozi, mpiga gitaa, mtunzi wa nyimbo za msingi na mwanachama endelevu wa bendi ya Mwamba The Cure, ambapo bendi hiyo alianzisha mnamo mwaka 1978. Pia alikuwa mpiga gitaa kiongozi wa bendi ya Siouxsie na Banshees kutokea mwaka 1982 hadi mwaka 1984, na alikuwa sehemu ya kundi la muda mfupi la Glove mnamo mwaka 1983. Smith anajulikana kwa mtindo wake wa kucheza gitaa, sauti ya kipekee na hisia za mitindo. Ni mpenzi wa kuvaa nguo zote nyeusi na anapendelea kupaka rangi nyekundu katika mdomo wake. Pia ana ushawishi mkubwa kwenye utamaduni wa goth ambao ulipata umaarufu katika miaka 1980 na alitangazwa pia katika jumba la umaarufu la Rock and Roll kama mwanachama wa tiba mnamo mwaka 2019. Robert James Smith alizaliwa Blackpool tarehe 21 Aprili mwaka 1959 akiwa mtoto wa tatu kati ya watoto wanne wa Rita Merrill ambaye yeye ni mama yake, tunaweza pia tukamuita ni Immort, na baba yake mzazi anaitwa James Alexander Smith. Robert Smith ametokea katika familia ya muziki. Baba yake aliimba na mama yake alicheza piano. Alilelewa kama Mkatoliki, baadaye akawa mkana Mungu. Alipokuwa na umri wa miaka 3, familia yake ilihamia Horley ambako alihudhuria shule ya msingi ya St Francis. Alipokuwa na umri wa miaka 6, familia yake ilihamia Crawley ambako alihudhuria shule ya St Francis Junior. Baadaye alihudhuria shule ya kati ya Notre Dame kutokea mwaka 1970 hadi mwaka 1972 na shule ya St Wilfrid Comprehensive kutokea mwaka 1972 hadi mwaka 1977. Yeye na dada yake mdogo ambaye anaitwa Janet walipata masomo yao ya piano wakiwa watoto. Smith alisema alikuwa prodigy wa piano, yaani alikuwa mwerevu wa piano. Kwa hiyo ushindani wa ndugu ulimfanya achukue gitaa kwa sababu hakuwa na uwezo katika vidole vyake vya kumfanya awe mwerevu katika piano. Robert Smith anasema kwamba kaka yake ambaye alikuwa akiitwa Richard mwenye umri wa miaka 13 alimfundisha kodi chache na za msingi katika kupiga gitaa. Smith alianza kuchukua masomo ya gitaa ya kawaida tangu akiwa na umri wa miaka 9 na mwanafunzi wa John Williams ambaye alisema alikuwa mpiga gitaa bora sana. Hata hivyo, alisema alijifunza mengi, lakini alifikia mahali ambapo alikuwa akipoteza hisia za kumfurahisha. Anasema pia mkufunzi wake wa gitaa alishtushwa na uchezaji wake. Hata hivyo, Smith alianza masomo rasmi na kuanza kujifundisha kucheza kwa sikio, akisikiliza mkusanyiko wa rekodi ya kaka yake mkubwa. Alikuwa na umri wa miaka 13 au 14 alipokuwa makini zaidi kuhusu mziki wa rock, na alianza kucheza na kujifunza kwa hasira. Hadi Disemba 1972 hakuwa na gitaa lake mwenyewe na alikuwa akikopa la kaka yake. Hata hivyo, kaka yake alimpa gitaa kwa ajili ya Christmas. Juu ya zawadi ambayo alikuwa akipewa na kaka yake ya gitaa wakati wa Christmas, lakini Smith alisema atahakikisha anakuwa nalo la kwake. Smith alinukuliwa katika vyanzo kadhaa vya awali akisema alinunua gitaa mwenyewe kwa pauni 20 mnamo mwaka 1978. Hayo ni kwa uchache sana kuhusiana na Robert James Smith, mtazamaji wa Mwanga TV. Shukrani kwa kuendelea kuichagua YouTube channel ya Mwanga TV kuwa sehemu yako pekee ya kufuatilia taarifa mbalimbali ikiwemo thamani ya historia. Usiache pia kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo zinapanda kupitia YouTube channel ya Mwanga TV. Alkadhalika na kurasa zetu za kijamii ikiwemo Twitter pamoja na Instagram kwa kuandika Mwanga TV. Langu jina ni Michael George George Mtanzania, na huu ndio mwisho wa thamani ya historia kwa leo. Shukran.